Nimekwambia this season nakuja na mambo magumu sana. Nipo tayari kwa ajili ya kufa, niko tayari kwa ajili ya kupoteza maisha, lakini nakuja na vitu vizito, vitu vikubwa, na najua nitapigwa sana vita, kwa sababu kile ninachoenda kuongea ni kitu cha ajabu mno, ni kitu cha kushangaza sana. Na moja ya jambo ambalo nitaenda kuongelea ni kuhusu dini ya Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote pale mnaponisikiliza. Ni mimi tena rafiki yako mtumishi wa Mungu Apostle Justine Semba. Kwa wale ambao mmekuwa mkinifuatilia, kuna ukimya kidogo ambao nimekuwa niko nao kwa muda mrefu, lakini nataka tu niwaambie this season ninakuja na upako wa kimbunga. Nakuja na upako wa kimbunga. Nimekaa mlimani ndani ya siku 137 na yako mambo mengi sana ambayo nimeweza kuambiwa kuhusu wale watu ambao walikuwa tupo nao tunaendeleza ibada za pamoja online kwa njia ya WhatsApp, Facebook. Kwa wale ambao walikuwa wakinifuatilia mara kwa mara, nataka tu niwaambie this season nimekuja na upako wa kimbunga. Hakuna magonjwa yataendelea kusalia katika mwili wako. Hakuna matatizo ya uchumi yataendelea kusalia katika maisha yako. Hakuna matatizo yoyote ya ndoa, watoto wako kukosa elimu. Hayo matatizo this season Mungu amenihakikishia ya kwamba this season chochote nitakachoongea hakitachukua wiki mbili, kitakuwa kimeshatokea kwenye maisha yako. Natoa rai wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, endelea kuwa mvumilivu. Nimekuja kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata mkanganyiko juu ya ukimya wangu. Kwa nini mtumishi yupo kimya? Kwa nini mtumishi hapokei simu? Kwa nini mtumishi hatupigi simu? Kwa nini mtumishi yupo mbali? Nataka tu nikwambie, kuna wakati mwingine watumishi tunapewa mzigo, mzigo mkubwa sana wa kuombea nchi na kuombea huduma kiujumla. Kumbuka sisi tunatembea tu kwa namna ya kimwili, tunaweza tukaona tuko salama sana, lakini jua kabisa kwamba iko vita kubwa sana ambayo watumishi wa Mungu tunapitia. Kusemwa vibaya. Kuna watu ambao wamekuwa wakitaka msaada kwetu, lakini wao ndo wamekuwa wa kwanza kutusema kwamba mtumishi huyu yupo 1, 2, 3, na wala angalii yale ambayo ulikuwa unamshauri, yale ambayo umemsaidia, yale ambayo umemwombea yakatokea kwenye maisha yao. Hawaangalii hilo, wao wanaangalia tu udhaifu wa mtumishi fulani. This season nitaenda kuzungumza kuhusu masuala 7. Na swala la kwanza nitazungumza kuhusu nchi ya Tanzania na kuhusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu nilipokuwa kwenye siku hizi 137, kuna jambo kubwa ambalo nimeweza kuliona linaenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Watanzania wanaenda kucheka kwa muda mfupi, lakini wataenda tena kulia. Maana niliona kama ambavyo maji na mafuta vinakaa sehemu moja alafu vinajitenga, ndivyo ambavyo nimeona kicheko pamoja na kilio vinaenda kutokea katika nchi ya Tanzania tena kwa mara nyingine. Wataanza watu kucheka, watacheka, watafurahi sana juu ya kile ambacho kinaenda kutokea. Lakini baada ya hapo ninaona tena Watanzania watapitia kwenye situation ngumu sana.
Na hiyo situation ambayo watapitia Watanzania ni kwa sababu walicheka, ni kwa sababu walifurahi. Lakini Watanzania, nataka mtambue jambo moja, ya kwamba kila jambo zuri au baya, Mungu huwaga anatengeneza utukufu wake. Kila jambo ambalo unaliona baya, Mungu huwaga anatengeneza utukufu wake. Kila jambo ambalo unaliona wewe ni zuri, Mungu huwa anatengeneza utukufu wake. Na ndio maana Mungu alimtumia mtu mbaya Farao, si kwa sababu tu amwangamize Farao, bali maandiko yanasema kwamba aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili wana wa Israeli wauone ule ukuu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati nchi inaweza ikapitia matatizo. Hakuna mtu ambaye anapaswa kulaumiwa. Hakuna mtu ambaye anapaswa kunyoshewa kidole kwamba ni wewe umesababisha. Ila Mungu waga anatengeneza utukufu wake kwa namna nzuri au kwa namna mbaya. Mimi naitwa Apostle Justine Semba, na this season nimekuja na upako wa kimbunga. Sikiliza, uko mwanga mmoja tu ambao ulimtokea Paulo, na ule mwanga ulipomtokea ulimpiga machoni mpaka akapofoka. Sasa kama kuna mwanga wa Yesu Kristo ambao unaweza kupofosha, jua kabisa ya kwamba uko mwanga wa Yesu Kristo ambao unaweza pia kumfanya mtu akapona juu ya jambo lolote ambalo amekuwa akipitia. Eza unapitia matatizo ya afya, eza unapitia matatizo ya uchumi, eza unapitia matatizo ya ndoa na mahusiano. Namba zangu ni hizo hapo chini. Ninaitwa Apostle Justine Semba. Mungu wa mbinguni akubariki sana. This season nimekuja na upako wa kimbunga, upako ambao hakuna ufalme wa kuzuia, kwa sababu Mungu amenihakikishia niinuke niangaze, maana muda wangu umefika na majira ndio haya. Wewe Mtanzania, wewe Mkenya, wewe mtu yoyote, mahali popote unaponitazama, usikubali kubaki na matatizo. Nipigie kupitia namba yangu unayoiona hapo kwenye screen. Unaweza pia ukanicheki kwa njia ya WhatsApp, nitumie tu message, alafu mimi nitaomba pamoja na wewe, na utamwona yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Utamwona yule Mungu aliyeupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu akumtuma mwanawe ulimwengu ili aje kuhukumu ulimwengu. Ni kuhusu dini ya Roman Catholic. Kama wewe ni Roman Catholic unanitazama mahali hapa, tafadhali endelea kusalia katika chaneli hii, kwa sababu nina mambo mengi sana ya kukwambia kuhusu dini yako. Na wewe ambaye ulikuwa Roman Catholic ukahama kanisa, ukazani ya kwamba unaenda kutafuta wokovu, usiondoke katika chaneli hii. Nina mambo mengi ya kukwambia. Na wewe ambaye unadhani ya kwamba labda Roman Catholic wanaabudu sanamu, labda wale ni wapagani alafu wewe ndio umeokoka sana, usitoke katika chaneli hii. Endelea kunifuatilia, kwa sababu mambo ambayo nakuja kuyaleta ni mambo ambayo yataenda kuwashangaza watu wengi sana, yataenda kuwastaajabisha na kila mtu ataogopa. Jina langu ninaitwa Apostle Justine Semba. Namba zangu ni hizo hapo chini. Mungu wa mbinguni akubariki na akusaidie sana kuweza kujua yale ambayo yote nimeyasema. Shalom shalom, ubarikiwe sana.